Safety ilikuwa zero, zero kabisa. Manake watu wamefinikwa na mchanga, mwingine akaangukiwa na jipaipu sijui la kichwa. Yaani mtu havai viatu, havai gloves, havai helmet. Binadamu wanyama wale. Yaani hao wakubwa wenye kampuni kama ni county ndio responsible. Ni kwanza angalia ni mambo ya safety hapa, sio mtie wa binadamu chini kwenye mivungu na nini, mtatia watoto wenu chini hapa.
Kujenga zile nyumba juu ya sewage, na ukiwaambia wao husema sisi hakuna kitu nyinyi mutatufanya, sisi iko pesa. Hiyo ndio shida ambayo changamoto kubwa. Sasa sisi tunaomba county government, tafadhalini wa stop any further constructions mpaka hili tatizo litatuliwe.
Lazima kufanywa marekebisho ya kina ya marefu, na kabla ya kufanywa hawa watakaotoa tenda itan, mwanzo tenda igawanywe, wenyeji wajumuishwe katika ile tenda inapotolewa, nani ametoa ofa yake, bei gani, na atafanya kazi gani, wana ujuzi gani wa miaka mingapi wa ile kazi. Sio tu wana watu sampuli sampuli waje kufanya kazi, siku ya pili mbele ya milango waona maji ya choo, tufanye nini?